Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Tulianza kuhesabu wiki ikafata siku, sasa hivi yamebaki masaa tu ili kuweza kushuhudia utoaji wa tuzo kubwa ulimwenguni ambazo zinafahamika kwa jina la BET. Tuzo za BET 2021 zinatarajiwa kutolewa usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Na good news as you know kwamba kwa upande wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla tunawakilishwa na Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz ametua tayari jijini Los Angeles, sehemu ambayo tuzo hizo zinatolewa. Kama utakuwa unafuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii, mchana wa tarehe 26 tulimuona pale Burna Boy akiwa na P Diddy akiwa amewasili nchini Marekani kwa ajili ya kushuhudia utoaji wa tuzo hizo, lakini pia akiwa kati ya watu ambao wamekuwa nominated kwenye kipengele cha Best International Act. Kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye anawania kipengele kimoja na Burna Boy, Wizkid, lakini pia sio hao tu, Diamond Platnumz anawania pia tuzo hizo na star mwingine anayefahamika kwa jina la Emicida, lakini bila kumsahau Aya Nakamura pamoja na Youssoupha. Hao ni wasanii ambao Diamond Platnumz anawania nao kwenye kipengele kimoja cha Best International Act. Tuache unyonge, yamebaki masaa tu tuweze kushuhudia nani ambaye ataweza kuondoka na tuzo hii kubwa ya BET kwenye kipengele cha Best International Act, huku macho yetu yote yakiwa kwa Diamond Platnumz ambaye ni mwakilishi pekee kutoka Afrika Mashariki na Kati, akienda kupambana na Burna Boy, Wizkid, watu ambao wamekuwa ni hatari sana kwenye tuzo mbalimbali ambazo wanakuwa nominated. Tumeona kwenye tuzo za Grammy pia wanafanya vizuri sana, lakini pia hata kwenye upande wa BET Burna Boy amefanya vizuri, hata mwaka jana ameweza kuchukua. So Diamond Platnumz ameenda kwenye mapambano, lakini mwisho wa siku kura zimepigwa kwa wale ambao wanastahili kupiga kura, na majibu tutayapata kesho mnamo tarehe 27 kama Diamond Platnumz ataibuka kidedea au la. Nikujuze tu pia kwamba Diamond Platnumz nchini Marekani ameenda na meneja wake Babu Tale, lakini pia ameenda na kameramani wake Lukamba. Tunafahamu Sallam SK yeye nchini Marekani amepigwa bani ya kuingia pale. So siku zote Diamond Platnumz anapopata ruti za kwenda Marekani basi anakuwa anaongozana na Babu Tale kwa sababu yeye ameruhusiwa kuingia kwenye nchi hiyo, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Kikubwa zaidi ambacho unapaswa kufanya ili kuweza kupata update zote kuhusiana na tuzo za BET, subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kututembelea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.